Jumamosi ya Oktoba 8 mwaka huu, Yanga wanatarajiwa kuwakaribisha AL HILAL ya Sudan katika mchezo wa kwanza, hatua ya kwanza klabu bingwa Afrika. Yanga ambao walifuzu hatua hii kwa ushindi mkubwa wa jumla ya goli 9-0 dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini, watakutana na AL HILAL ambao walifuzu mbele ya St George ya Ethiopia kwa jumla ya goli 2-2 huku wakibebwa na goli la ugenini. Kumbuka mshindi wa matokeo ya jumla ya mechi hizi atafuzu makundi, hivyo michezo hii miwili ni ya kufa na kupona, na atakayepoteza atalazimika kutupwa shirikisho Afrika kabla ya kucheza mchezo mmoja na kufuzu makundi. Yanga msimu huu wamekuja na kauli mbiu ya The Return of Champions, sio tu kwa nyumbani lakini pia hata kimataifa. Hivyo Yanga ambao wataanzia nyumbani wana nia ya dhati ya kutaka kuvuka hatua hii na kuingia makundi klabu bingwa Afrika. Na hii ndio maana nakuja na moto wa iwe jua ama mvua.
Je, wataingiaje?
Ni lazima kwanza wapate matokeo chanya katika michezo miwili dhidi ya AL HILAL, na mimi kazi yangu leo ni kukuonyesha AL HILAL wapoje kiufundi. Nitakwambia hawa jamaa ni wazuri wapi, wabovu wapi, wanatumia mbinu gani kushambulia na kujilinda, ni wachezaji gani hatari sana, ni wachezaji gani mihimili ya timu. Mwisho kabisa nitakwambia Yanga wanatakiwa kufanya nini ili kupata ushindi mnono nyumbani. Kumbuka hii ni SoccerData, sisi tupo bega kwa bega na timu zetu za nyumbani kuona zinafika mbali kimataifa. Unaweza ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. AL HILAL kwa sasa ina kocha mpya baada ya kuachana na Mleno Joao Mota. Kwa sasa ina Mkongo Florent Ibenge ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa RS Berkane ya nchini Morocco. Huwezi kuijua vizuri AL HILAL kama humjui vizuri kocha Ibenge. Hivyo acha kwanza tuone kocha Ibenge ni kocha wa aina gani, kisha turudi kwa AL HILAL. Ibenge ni miongoni mwa makocha wa kizamani kidogo. Huyu sio kocha wa mbinu nyingi, ni kocha asiyebadilika badilika. Ibenge anaamini falsafa yake ndiyo inayoweza kubadili klabu na kuipa mafanikio, na wala sio klabu ikabadili falsafa zake. Tangu akiwa AS Vita, kisha RS Berkane na hata sasa AL HILAL, katika mechi chache alizosimamia kama kocha mkuu, nimeona tofauti ya majina tu na wala sio mbinu za kiuchezaji dimbani. Ibenge ni kocha anayeabudu falsafa za kushambulia pembeni mwa uwanja, kulia na kushoto, kwa kuwatumia mawinga wake na mabeki wa pembeni. Ibenge hutumia pia eneo la kati kuimarisha mashambulizi ya pembeni mwa uwanja. Hapa namaanisha mipira mingi inayowakuta mawinga na mafullback wanapo overlap inatoka katikati mwa uwanja. Lakini pia Ibenge ana staili mbili za mabeki wake wa pembeni ku overlap kutegemeana na mechi ipo wapi. Kama ni nyumbani basi hushambulia non-stop huku mabeki wote wakitakiwa kupanda, lakini wakiwa ugenini Ibenge huchukua tahadhari za kiulinzi na mara nyingi mmoja akipanda mwingine anatakiwa kubaki chini ili kufanya mabeki kuwa watatu ili kuilinda timu kutokana na mashambulizi ya kushtukiza.
Twende tukaione AL HILAL.
Msimu huu AL HILAL imeongeza wachezaji 6. Kati yao yupo goalkeeper mmoja Issa Fofana kutoka Ivory Coast. Yuko beki mmoja wa pembeni Imoro Ibrahim kutoka Ghana. Wako washambuliaji wawili Lamine Joju kutoka Senegal na Makabili Pepo kutoka DRC Congo. Lakini pia wameongeza kiungo mmoja Claude Singoni aliyekuwa akikipiga na klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Na mwisho wamemwongeza beki wa kati Victor Mank kutoka Angola. Hadi sasa wachezaji watano wameonekana kupewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Ibenge, hasa katika mechi za kirafiki na kimataifa. Hii ni maana tosha kuwa usajili uliofanyika umeanza kufanya kazi. Hadi kufikia hapo utabaini kuwa Ibenge ni kocha mpya mwenye kikosi kipya ndani ya timu mpya. Hivyo bado timu haina muunganiko wa 100%, japo sio kocha wa mbinu nyingi, lakini AL HILAL bado inaonekana kukosa muunganiko uliotimia, na nyakati nyingi matokeo chanya hutokana zaidi na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja.
AL HILAL dimbani.
AL HILAL ni miongoni mwa timu zenye kasi katika final zone. Mashambulizi yao mengi huanzia katikati mwa uwanja, ambapo kocha Ibenge huanza na viungo watatu kwenye inverted pyramid, kwa maana holding mmoja kisha double central midfielders, huku mmoja kati yao ni lazima awe ni box to box anayepanda na kushuka. Katika mechi za hivi karibuni Ibenge huanza na Claude Singon hapa kama holding. Huyu ni mzuri sana wa kufanya mikimbio ulalo kushoto na kulia, na bila shaka utakuwa unamkumbuka katika mechi za ASEC dhidi ya Simba msimu uliopita. Akicheza hapa, jukumu lake la kwanza huwa ni kuzuia safu ya ulinzi, hasa mabeki wa kati wasifikike kirahisi. Lakini kwa timu kama ya Ibenge, jukumu lake kuu ni kuzuia wapinzani kushambulia pembeni mwa uwanja pindi mabeki wa pembeni wanapopanda kushambulia.
Ipo hivi.
Kulia yupo Yesa Ramadhan na kushoto yupo Mghana Imoro Ibrahim. AL HILAL ni wazuri sana kwa upande wa kushoto, yani huku kwa Imoro Ibrahim. Huku ndiko mara nyingi huchezwa combination play kati ya beki wing forward kama Makabi Lipepo na kiungo wa kati kushoto, ambapo mara nyingi huanza Salah Adil. Imoro akipanda, kazi ya Cloud huwa ni kulitazama eneo la Imoro. Inapotokea AL HILAL ikafanyiwa shambulizi la kushtukiza, Claude Singon huziba kushoto, kisha Abdullah Jagan ambaye mara nyingi hucheza hapa hushuka chini na kuziba eneo la katikati. Vivyo hivyo kwa upande wa kulia anakocheza Yesa Ramadhan, japo huku kuna tofauti kidogo. Kulia Ibenge huanza na winga machachari bwana mdogo kutoka Senegal Lamin Jaju, ambaye muda mwingi hucheza kama winga na mara chache huingia ndani na kumpa nafasi Yesa kupanda. Hivyo upande wa kulia haumtumii sana Yesa kushambulia, badala yake humtumia sana Lamin kushambulia. Kiufupi, upande wa kulia ndio unaotengeneza balance ya kiulinzi katika timu, kwani Yesa asipopanda humruhusu Imoro kulia kupanda, huku yeye akiungana na mabeki wa kati kuunda ukuta wa mabeki watatu.
Je, moyo wa AL HILAL upo wapi?
Kazi ya moyo ni kusukuma damu. Moyo ndio husambaza damu katika maeneo yote ya mwili. AL HILAL moyo wao ni eneo la kati. Eneo hili ndio supplier wa mipira yote, kulia, kushoto, juu na chini.
Twende tukalitazame eneo hilo kiufupi linafanyaje kazi.
AL HILAL huanza na mchezaji mmoja hapa, kisha wawili juu yake. Claude Singon akicheza hapa, msaada wake mkubwa huwa ni Abdullah Jagan kama box to box, lakini pia yupo Salah Adil kushoto. Kati ya hawa wote watatu, Claude Singon pekee ndiye mwenye sifa za kiukabaji. Hapa anatumika kama holding midfielder. Salah Adil ni miongoni mwa wachezaji tafu wa AL HILAL, lakini yupo defensive kwa baadhi ya maeneo, hasa ukanda wa mwisho wa uwanja na wala sio ukanda wa chini kiasi cha kutoa msaada kwa Claude Singon. Kiufupi, huyu jamaa hashuki chini mara kwa mara na muda mwingi hutumika kushambulia, huku mikimbio yake ikiwa ni kutoka katikati kwenda pembeni na juu. Huyu ndio roho ya mashambulizi ya AL HILAL upande wa kushoto. Huyu ndiye anayeamua ni muda gani Imoro Ibrahim apande na muda gani Makabi Lipepo aingie ndani au aende kulia. Salah Adil akiwa katikati, Ibrahim hupanda na hata kuungana na Lipepo na kutengeneza faida ya kinamba kwa beki wa kulia wa upinzani. Muda huo Salah Adil hufanya mikimbio ya wima kuungana na mshambuliaji John Mano. Hapa utaona faida ya kinamba kushoto na katikati mwa uwanja. Salah Adil akienda pembeni humruhusu Ibrahim kupanda, huku Lipepo akiingia ndani na muda mwingine kwenda pembeni zaidi upande wa kulia. Bado utaona kuna faida ya kinamba kushoto mwa AL HILAL na kulia mtawalia. Kiufupi, mikimbio ya Salah Adil yote ina thamani na huifanya AL HILAL kuwa hatari zaidi, lakini pia ndio mikimbio hiyo hiyo humfanya Makabi Lipepo kutoka eneo moja na kukabika kirahisi. Huyu jamaa anapenda kukimbia kimbia, mara katikati, mara pembeni kushoto, mara pembeni kulia.
Turudi tena katikati.
Hapa kuna Abdullah Jagan. Huyu jamaa ni miongoni mwa maball dancer wazuri sana. Akichezeshwa hapa mara nyingi huwa sio mzuri kiulinzi bali kiushambuliaji.
Kivipi?
Soka la kisasa limebadilisha kabisa jukumu la holding midfielder. Zamani holding ndiye aliyekuwa mkata umeme, huku box to box akiwa smart kwenye kutoa na kupokea pasi, lakini siku hizi mambo ni kinyume chake. Holding ndio yupo smart kutoa na kupokea pasi, lakini box to box ndiye mkata umeme. Wanaofanya hivi mara zote makocha wao huwa ni wa kisasa, lakini wale wa kizamani wanaendelea na uzamani wao, akiwemo Ibenge.
Pale Al Hilal Claude Singon ni mkata umeme, lakini Abdullah Jagan yupo smart kwenye pass na kukokota mpira bila kusahau kupiga vyenga. Ubox to box wa Abdullah Jagan sio wa kiulinzi, yani ni sawa na Chama acheze kama box to box chini ya Sadio Kanouté. Hapa namaanisha faida ya Abdullah Jagan ni katika kuanzisha shambulizi kwa kuutoa mpira kutoka dimba la chini kwenda la kati na la mwisho. Lakini silaha nyingine kubwa alionayo Abdullah Jagan ni uwezo wa kuaccelerate kasi, usahihi wa pass na kupiga mashuti beauty beauty kutoka nje ya boksi. Kiujumla Abdullah Jagan ni mchezaji muhimu. Huyu humfanya Salah Adil kulisaidia eneo la kushoto huku katikati akimwacha Abdullah Jagan. Eneo la kati ndio roho ya Al Hilal, lakini pia ukiwaangalia aina ya wachezaji waliopo, Yanga wanatakiwa kuchukua tahadhari sana kutoruhusu mipira ya kugongana gongana, kwani jamaa wana maumbo makubwa na wana nguvu. Mchezaji kama Makabi Lipepo, Salah Adil, John Mano ni ngumu sana kuwashinda mipira ya 50 kwa 50 ardhini na angani. Lakini mchezaji kama Abdullah Jagan ni mzuri katika mipira ya ardhini, yaani hamwezi kupimbana ubavu kirahisi. Hii huenda ikawa ndio silaha muhimu sana kwa Al Hilal, hasa kwa mechi za ugenini.
Udhaifu wa Al Hilal.
Udhaifu wa Al Hilal unaweza kuonekana katika maeneo matatu. Kwanza, katika safu ya ulinzi ambapo mara nyingi safu yao hupanda sana na kuchezea juu na hata kuacha uwazi mkubwa kati yao na golikipa. Lakini pia upande wa kushoto mara zote huwa kuna mapengo makubwa, ukizingatia Imoro Ibrahim hupanda muda mwingi kushambulia. Eneo la tatu ni kwa Abdullah Jagan, hasa kwa kutokuwa na sifa ya ukata umeme. Hii humfanya Singon kubaki peke yake chini muda mwingi na hata kushindwa kuwadhibiti wapinzani pindi anapokutana na presha kubwa. Kwa leo acha niishie hapa. Uchambuzi unaokuja ni je, Yanga ifanye nini katika mchezo huo? Ni wachezaji gani wanatakiwa kwenda kuanza? Lakini kubwa zaidi nitakwambia mechi hii itakuwa ni mechi ya aina gani. Nikuombe tu kitu kimoja. Subscribe kwanza, halafu kuhusu uchambuzi bomba niachie mimi. Niambie, je, unatamani nishushe uchambuzi huo chap kwa haraka? Hadi wakati mwingine, kwa heri.